Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Naam, ni siku nyingine basi nikukaribisha katika habari zetu siku ya leo, na miongoni mwa habari zilizokuandalia siku ya leo ni kwamba wadau wa Umoja wa Mataifa wanahaa kuona kwamba mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika hausalii kwenye makaratasi, na WHO na Sudan wachukua hatua kudhibiti mlipuko wa kipindupindu jimboni Khartoum. Na leo basi mashinani tunakwenda Burkina Faso kuzungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatano ya Novemba 6 mwaka 2019. Karibu basi tuanze habari zetu. Mkutano wa 23 wa Tume ya Uchumi barani Afrika kwa nchi za Afrika UNECA ukiingia katika siku ya pili huko mji mkuu wa Eritrea Asmara. Wataalamu wa masuala ya biashara ikiwemo kampuni ya Trademark EastAfrica imezungumzia kile ambacho nchi za Afrika zinapaswa kuzingatia ili kunufaika na eneo la soko huru barani humo AfCFTA. Mkurugenzi wa utafiti wa kampuni hiyo Dr. Anthony Mveyange akihojiwa na Priscilla Leconte wa Umoja wa Mataifa kandoni mwa mkutano huo amesema
Eneo ambalo AfCFTA inaonekana kuwa ina nafasi nzuri na chachu ya kuleta maendeleo katika ukanda huu ni kuboresha uwezo wa nchi kuzalisha. Kama ambavyo Songo ameongea, Afrika inabidi ifanye biashara na Afrika. Tuache kutegemea zaidi kutoka nje. Afrika ina watu karibia 1.2 billion. Watu 1.2 billion ni wengi. Sasa tunawezaje kuboresha uwezo wa watu kuzalisha ndani ya Afrika kwa kuanzia? Na hiyo ndio changamoto, ni namna gani tunaweza kutengeneza mikakati madhubuti ya kuwezesha nchi kufanya biashara baina yetu.
Dr. Mveyange pamoja na kutaja mambo hayo amekumbusha kuwa AfCFTA pekee si suluhu bali biashara kati ya nchi za Afrika. Hivyo kile ambacho Trademark EastAfrica wanafanya ni kwamba
Namna gani itakuwa ni rahisi kwa mfano Ethiopia kufanya biashara na Kenya, badala ya Ethiopia kuagiza bidhaa kutoka China au India, ni namna gani Ethiopia na Kenya zinaweza zikafanya biashara kwa urahisi zaidi? Ni namna gani Kenya na Malawi zinaweza kufanya biashara kwa urahisi zaidi? Na hiyo ni njia mojawapo, lakini njia ya pili ni kujenga uwezo wa asasi za kibiashara ambazo ziko ndani ya Afrika, kuzijengea uwezo, kuzipa nafasi kwa maana ya masoko, kuzipa teknolojia ya kuweza kuzalisha, na ndivyo ambavyo tunaweza kwa namna moja au nyingine tukajaribu kuongeza ajira, kwa sababu ili kuweza kuongeza ajira ambayo imezungumzwa huko ndani, lazima tujenge uwezo, aidha kwa kutumia value chains, aidha kuongeza productive capacity, uwezo wetu wa kuzalisha wa ndani bila kutegemea nje. Na kwa namna hiyo then tunakuwa na uwezo na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutengeneza ajira zinazokidhi mahitaji yetu.
Trademark EastAfrica ambayo inashirikiana na Umoja wa Mataifa kupitia Tume ya Uchumi ya umoja huo kwa nchi za Afrika UNECA hufanya pia tafiti pamoja kwa lengo la kuona AfCFTA inabadilika kutoka nadharia kuwa vitendo. Hivi sasa inaendesha shughuli zake Kenya, Zambia, Malawi, Tanzania, Uganda, Rwanda, Ethiopia na wanaendelea Somaliland. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linashirikiana na wadau wake kusaidia wanaepusha kuenea zaidi mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kwenye jimbo la Khartoum nchini Sudan, ikiwemo mji mkuu Khartoum. Brenda Mbaitsa na ripoti kamili.
Mwakilishi wa WHO nchini Sudan, Dr. Naima Al-Gasser, amenukuliwa katika taarifa iliyotolewa leo mjini Khartoum akisema kuwa hatua ya shirika hilo inafuatia ombi la waziri wa afya wa Sudan, Dr. Akram Eltoum. Dr. Al-Gasser amesema kinachofanyika sasa ni kuhakikisha kuwa watu wote wanaoshukiwa kuugua kipindupindu wanatambuliwa na kupatiwa matibabu haraka na watu wengine waweze kujikinga na ugonjwa huo. Tayari Wizara ya Afya na WHO wamebainisha maeneo yaliyo hatarini zaidi kupata kipindupindu kwenye jimbo la Khartoum, na hatua hiyo itasaidia kuweka mipango bora ya kudhibiti mlipuko kwenye maeneo hayo ikiwemo vitongoji vya Shak El Nil na Ombada, ili kuhakikisha kuwa vituo vya afya na vile vya kutibu kipindupindu vina vifaa vya kutosha kubaini na kutibu wagonjwa. WHO imesambaza dawa za tiba zinazoweza kutosha wagonjwa 400 na vipimo 500 vya kubaini haraka kipindupindu. Hali kadhalika, wanasaidia kuanzisha vituo viwili vya kutibu kipindupindu Kwenye vitongoji vya Ombada na Bahri na kuvipatia pia dawa za tiba, vifaa vya matibabu na vya kupima na kuwapatia mafunzo wahudumu wa afya 271. Dr. Al-Gasser amekumbusha kuwa msingi wa kudhibiti kuenea kwa kipindupindu ni jinsi gani jamii inaweza yenyewe kujikinga. Kwa hiyo wanashirikiana na waelimishaji wa afya 1700 wa kike na wa kiume na wafanyikazi wa kujitolea kuelimisha jamii juu ya kujikinga na kipindupindu. WHO inasema hatari ya kusambaa kwa kipindupindu ni kubwa mno na iwapo hatua sahihi hazitachukuliwa, madhara makubwa yanaweza kutokea kwa kuzingatia kuwa zaidi ya watu milioni 8 wanaishi jimbo la Khartoum ambako janga la uchumi na mafuriko ya hivi karibuni vimesambaratisha mifumo ya afya ya umma.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutasikia kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi huko nchini Burkina Faso. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP limesema taka za kielektroniki ni mbaya na hatari, kwani haziyeyuki na zinachafua mazingira. Hata hivyo, hivi sasa baadhi ya vijana katika nchi mbalimbali ikiwemo Nigeria wameamua kuwa wabunifu na kugeuza taka hizo kuwa mtaji. Jason Nyakundi anafafanua zaidi.
Katikati mwa jiji la Lagos, mji mkuu wa Nigeria, taka za elektroniki kwa miaka zimekuwa shida kubwa, lakini sasa zinageuzwa kuwa thamani kwa kutumia mchakato mbadala wa kiuchumi. Lengo la mchakato huo ni kulinda mazingira na kutoa ajira salama kwa maelfu ya Wanigeria na hasa vijana. Kwa mujibu wa UNEP, kila mwaka Nigeria inazalisha tani 290,000 za taka za elektroniki pamoja na kupokea zaidi ya tani 70,000 za vifaa vinavyotumika kwa elektroniki kutoka katika mataifa yaliyoendelea. Lakini sasa vifaa hivyo vya elektroniki vikifikia mwisho wa matumizi yake na kutupwa, vinakusanywa na vijana kutoka sekta isiyo rasmi, na vifaa ambavyo bado vinaweza kutumika vinasafishwa na kuuzwa tena, na visivyofaa vinaharibiwa au kuchomwa katika maeneo maalum ya kutupa taka hizo na kuwapatia kipato vijana hao. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanaonya kwamba kemikali za sumu zilizo katika taka za elektroniki zinasababisha madhara ya ngozi, matatizo ya kupumua, kupunguza maisha wanaoziharibu, kuchafua hewa, maji na udongo. Katika kuepukana na yote haya, UNEP inasema sasa Nigeria inaboresha sheria za uwajibikaji kwa watengenezaji ili kuhakikisha wanawajibika na bidhaa wanazozalisha kwa muda wote wa mzunguko wa maisha ya bidhaa hizo. Kwa mantiki hiyo, sekta salama na yenye ufanisi wa matumizi mbadala ina fursa kubwa kwa uchumi wa Nigeria, kwani vifaa hivyo vya elektroniki visivyoharibika vina vitu vyenye thamani kubwa ndani yake kama dhahabu, madini ya platinum na vitu vingine adimu vya thamani. Sekta hiyo ya kushughulika na taka za elektroniki sasa inatoa ajira kwa zaidi ya watu 100,000 nchini Nigeria.
Na sasa basi ni mashinani ambapo Dr. Kargougou Nafissatou anazungumzia kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa wenyeji huko nchini Burkina Faso.
Je suis Dr Kargougou Nafissatou, médecin généraliste affecté à Barsalogho.
Naitwa Kagogu Nafisatu. Mimi ni daktari hapa Barsalogho.
Ce changement climatique est venu modifier carrément le mode de vie des populations et les enfants qui naissent à ces moments-là en pâtissent.
Mabadiliko ya tabia nchi yamebadilisha sana hali ya maisha ya watu, na hivyo watoto wanaozaliwa leo wanateseka. Watoto, wanawake na wanaume hawana chakula cha kutosha na inawalazimisha kukimbia makwao.
Voilà. Il n'y a pas assez à manger, les enfants n'ont pas à manger, les mamans n'ont pas à manger, les papas également, et ça les amène à se déplacer.
Uhamaji huu unapofanyika, vitu vingi vinatokea. Kuna ukosefu wa maji ya kunywa, chakula na chakula bora, pia magonjwa ambayo watapata wakiwa safarini.
Et au cours du déplacement, beaucoup de choses se passent.
Madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yatakuwa mabaya sana, lakini nataka niwe na matumaini kuwa siku moja tutafaulu kurekebisha mabadiliko yenyewe.
Il y a un manque d'eau potable, il y a un manque de nourriture qui soit saine, il y a les maladies qui inversent la tendance.
Shukrani sana Dr. Kargougou Nafissatou kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.